Kumekuwa na mazoea ya viongozi wa serikali kule nyuma, pamoja na kwamba walikuwa wakielekezwa na viongozi kupanda miti 1,500,000 kwa mwaka, lakini wamekuwa hawafanyi hivyo. Matokeo yake ofisi ya makamu wa rais imekuwa ikiletewa taarifa feki za uongo, wakidanganya kwamba wamepanda miti hiyo, lakini ukienda kwenye uhalisia miti hiyo haipandwi. Ninatuma salamu hizi, viongozi lazima wabadilike katika hii awamu ya tano, na kwa dhamana hii ambayo tumekabidhiwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa January Makamba na mimi mwenyewe Mpina, tutahakikisha, na mimi nataka niwahakikishie, tutaenda wilaya hadi wilaya, tutaenda halmashauri hadi halmashauri kwenda kujionea kama hii miti imepandwa. Kwa hiyo yale mazoea ya nyuma ambayo viongozi wamezoea, wanatoa taarifa za uongo, ofisi ya makamu wa rais inaletewa taarifa za uongo kwamba watu wanapanda miti, tutaenda kuhakikisha miti hii imepandwa kwenye wilaya husika, wilaya moja hadi nyingine. Na mimi nataka kabisa nijipambanue kwamba sijawahi kuchoka na wala sijawahi kuogopa kazi. Sijawahi kuchoka na wala sijawahi kuogopa kazi toka utoto. Nitaenda wilaya hadi wilaya, nitaenda mkoa hadi mkoa. Siwezi kukubali ilani ya uchaguzi inachakachuliwa na baadhi ya watendaji wa serikali wasiopenda kujituma. Maagizo ya viongozi yanachakachuliwa na baadhi ya viongozi wasiopenda. Taifa letu leo linaelekea kuwa jangwa. 61% ya nchi inaelekea kuwa jangwa, na miti inayokatwa kwa mwaka ni zaidi ya hekta 372,000. 372,000 kila mwaka inakatwa na inachomwa moto. Wanachoma moto, wanakata kwa ajili ya kuni, wanakata kwa ajili ya mkaa, wanakata kwa ajili ya shughuli zingine mbalimbali za maendeleo. Lakini upandaji wa miti sasa umekuwa ni dhaifu sana. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wapande miti, lazima maagizo yanayotolewa na viongozi yatekelezwe, lazima mpango wa upandaji miti wa kitaifa tuliouagiza wa kupanda hekta 185,000 kwa mwaka utekelezwe.